Tumeanza kuzungumza hiki kutokana na mazungumzo ya wanayanga wao kwa wao na namna ambavyo wanatuma ujumbe kwa kile ambacho wao wanapanga kukifanya. Na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Kamwe amezungumza kwamba mchezo wao wa weekend hii dhidi ya Vitalo ni mchezo ambao watautumia kama mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CAF cha Champions League, ingawa hatujawahi kuona hicho kitu lakini pia vile vile wataenda kutuma ujumbe kwa hivyo vilabu vikubwa au Giants wa Afrika kwamba kuna Yanga Afrika ipo, na ujumbe ambao watautuma ni nje pamoja na ndani ya uwanja. Huyu hapa Ali Kamwe anachambua.
Tumewasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika, mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya Vitalo, tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24. Kuna timu ambazo huwa zinaanza haya mashindano kama title favorite, the likes of Ahli ya pale Misri, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, hata TP Mazembe huwa wanaanzaga michuano hii wakiwa kama title favorite. Sasa sisi Young Africans tuna ujumbe maalum ambao tumeuandaa specific kwanza kwa hawa ambao ni title favorite wa Champions League. Kuna ujumbe nataka tuwapatie siku hiyo. Kwa hiyo tukiwa tunafanya uzinduzi wa michuano hii, mbali na mpira mkubwa ambao tutaupiga dhidi ya Vitalo, iko message ambayo sisi kama Yanga tunataka tuipeleke Afrika. Na hiyo message imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni message ya ndani ya kiwanja, watu kushuhudia quality yetu pale kwenye pitch. Namba mbili ni message ya mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Young Africans. Message ya kwanza wataifanya kina Pacome, wataifanya kina Chama, wataifanya kina Jobu, kina Kibabage na wenzake. Message ya pili ya kwenye majukwaa tutaifanya sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Mwaka jana tuliseti rekodi kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi haijaguswa na mtu yoyote ya kujaza kiwanja cha ugenini kwenye hatua ya awali. This season tunataka tupeleke ujumbe wa kwanza mkubwa kwenye michuano hii ya Champions League kwa kwenda kuujaza pia uwanja wa Mkapa kwenye hatua hii ya awali.
Bwana huyo ni Ali Kamwe ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans akizungumza mipango hiyo. Yeye mwenyewe kwanza akasema kuna wale wale bwana Jeff Master, wewe shabiki wa Yanga.
Yeah.
Kuna wale wauni Abugase kwa nagusa hapa na Sam wapogo pale yani.
Miamba
Unavyofikiria bwana, kuna Al Ahly. Al Ahly amekuja hapa nchini mara ngapi? Mara 4 mara 5.
mara tatu
Ile ya Simba ukijumlisha zote Simba na Yanga.
Mara tano I think.
amekuja mara tano kila mwaka kaja.
Nne kila mwaka kaja.
Almost kila
Simba mara mbili, Yanga mara mbili nadhani.
Simba mara 2.
Yeah.
Simba ana nani pia? Ana African Football League.
Yeah.
Yes, mara tano jumla sasa.
Na hizo mara zote alizokuja hapa, stories zetu vijiweni huwa zinakuwa huyu unga tu tunamuweza.
Hali ya hali. Yeah.
Alafu kwenye hiyo misimu Ahly ana ubingwa mara 3.
Yeah.
Yes.
Katika misimu hii mitano ya mwisho aliyokuja hapa nchini
Yeah.
Tena huu ndo
Amepiga mara tatu.
ana ubingwa mara 3. Lakini sisi huwa tunasema wa kawaida hawa. Mtu yule kaenda anaondoka na kombe Afrika.
Yule.
Yeah.
Ana ubingwa mara nne.
Katika hii misimu yote alikuja.
Akakuja
Kuna kipindi alikuja hapa akachukua ubingwa mbele ya Kaizer na alitoka hapo msimu uliofuata ndo aliukosa, alichukua
Yes, ile ya msimu wa Simba.
dhidi ya Wydad.
Alichukua Wydad ile
Wydad, yes. Uliofuata akachukua mara mbili
Katoka hapo
akachukua
ambao ni mwaka
kabamiza zote.
mara 2 mwaka jana mwaka huu.
jana na mwaka huu. Kwa hiyo ndani ya misimu mitano na mara nne.
Kwa hiyo lakini sisi hapa kila akija tukikutana feri kule tunafanya hamasa zetu, Mwarabu huyu tunapiga.
Huyu kama mna huyu.
Yeah.
Hamna mwenzenu bingwa ni robo finali.
Kwamba kaisha yani.
Lakini na umeona mmetambua kwamba kuna wale title favorite kwenye kila msimu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe kama shabiki, kauli hizi ukizisikia unabeba, unaishi nazo kwamba sisi wa finali.
Yeah.